Yes, hatimaye tena hiyo paa ikiwa katika episodi safi kabisa tatu kwa chuma na kutoka jina la The Demon Hunters. Hii hapa nitokea kitengo pale DC Production. Na sasa kumbuka inasababishwa na Babra Baba. Tuko na moja ya picha bomba zaidi, picha moja safi, story moja malizawa zaidi. Lakini pia kumbuka inachambuliwa kutoka kitengo pale wanapeta DC Production Chumbarabuzani. Huyu hapa ni King Lavoko, Baba la Baba kama kawa kama kawaida, sio? Hebu tuendelee kupata burudani bomba zaidi juu hatima ya tamthilia ambayo ina upekee zaidi, lakini pia ni tamthilia ambayo itakwenda kukukosha moyo wako. Hii hapa tumeandaa takriban karibia wiki 2 tu, kisha tunaiweka katika muonekano angavu, lakini pia ikiwa katika mpangilio ambao ni sahihi zaidi. Hii hapa sound ya babao, sound ya Falu DJ kutoka kitengo pale 0686414059. Unaweza ukaja hapo kwa ajili ya ushauri, maoni na vitu vingine zaidi, ili kuhakikisha burudani nazidi kusonga mbele zaidi. Hatimaye ngoja tuunganishe pale ambapo tulishia katika episodi safi ya pili ya Mzigo wa Paa. Ilikuwa ni kipindi ambayo bie anazidi kulumbana na mnyabu mbuyu ambaye kwa sasa anahitaji kuchukua maisha ya binti yule mwamba ambaye aliingia na kitu ambacho kinafahamika kwa jina Demon Lats, ambaye aliweza kuingia kwenye mwili wa mtu huyo, na sasa anachohitaji kuweza kumwangamiza binti huyo. Hatujui kwa nini watu hao wanahitaji kumwangamiza binti. Lakini sasa binti kwa bahati ambayo ilikuwa poa zaidi aliweza kujikuta ameweza kupata miongoni mwa ajali mbaya sana. Lakini pindi alivyotoka alienda kujificha katika eneo moja hivi. Lakini sasa cha kushangaza, kiumbe bado kilikuwa kinaenda kumtafuta katika eneo ambalo binti alikuwa amejificha. Sasa binti aliweza kubana kwenye chemba moja kimya kabisa, akiwa ametulia na wenge lolote. Lakini kwa bahati mbaya sasa kuna kitu ambacho alikanyaga kaweza kuleta mtikisiko, na hapo mashine ya kazi kagundua huyu binti kwa upande gani. Lakini sasa kabla hajamshambulia bibie, kuna mashine ya kazi ambayo anaingia. Huyu mtaalamu anamuita Vani. Tuko naye katika picha moja kali sana mwaka huu ambao anasema nani for Messi au Messi for nani. Basi mwanaume kuja kumsaidia binti kwa wakati mwingine tena. Sasa binti anajaribu kumwambia ampatie msaada wa kumpandisha huko juu, lakini mwanaume ni kwamba hata ajali juu ya kile ambacho binti anakihitaji. Alichohitaji ni kupambana na hili jitu la ajabu, kiumbe ambalo kwa sasa limebadilika ikiwa katika sura tofauti zaidi na kuhitaji kumwangamiza bibie. Lakini sasa shughuli ilikuwa ni pevu kwa sababu kicheche yuko faster, alafu yeye ndo kazi yake pekee. Yeye ni mtu ambaye anadili na hizi mbanga. Mashine ilikuwa inapeleka mkolo wa ngoto. Lakini sasa shida ni kwamba mwanaume ni nusu mtu nusu mashine. Kizaazaa zaidi. Nafikiri unajua watoto ni wale ambao walitengenezwa, ambao walikuwa ni nusu binadamu nusu mashetani, na kazi yao ilikuwa ni kupambana na viumbe hatari hivi hapa miaka mingi sana iliyopita. Basi hatimaye bwana mkubwa alianza kukabiliana na kiumbe hiki, na baadaye aliweza kukimaliza kupitia kisu ambacho kilikuwa special sana, na aliweza kuchukua kitu ambacho kilikuwa ni kama nafsi tu. Lakini pia amwambia binti anatakiwa ajiangalie sana, kwa sababu kwa wakati huu yuko katika hatari kubwa sana. Lakini pia mtu kuna kitu ambacho amwambia binti cha msingi sana, ni juu ya muunganiko wa kitu ambacho kwa sasa kinaweza ikawa kinaendana na kile ambacho anapitia binti. Anasema hizi ni last demon na haziwezi zikaishia hapa, zitaendelea kufuata popote pale ambapo utaenda. Kwa lazima ukishe unakaa sehemu ambayo itakuwa na usalama zaidi. Anasema basi kwa nini wewe unakuwa unanisaidia kiasi hiki? Kwa sababu pia hata sina ujuzi juu ya hiki ambacho nakizungumza. Anasema hiyo ni feti yetu. Ndani ya Jeju Island tayari kuna muunganiko wa vituvu kila upande, na wao wanakutaka wewe kwa sababu moja maalum sana. Hivyo kwa wakati mwingine unatakiwa utafute namna ya kujua kwa nini nakwambia kuna feti ambayo ina muunganiko wako wewe na hawa viumbe zaidi. Lakini sasa upande wa pili tunakutana na huyu Charlie, faza mmoja, bonge moja la sharubaru. Anakagua kagua miongoni mwa mabaki ya vile viumbe, lakini pia alijua tu huyu kiumbe aliuawa na mtaalamu kwa kutumia imagination ya kitaalamu zaidi. Hivyo bado anaendelea kufanya uchunguzi tu kujua kile kitu ambacho kimemleta katika kisiwa cha Jeju. Lakini sasa mtaalamu pia upande wa pili Anaenda kuhifadhi vile vitu juu kabisa ya kilima ambako ndiko anavitunza vitu hivi, ambako hakuna binadamu anaweza akasogea katika ile eneo, kwani hapa miaka mingi sana iliyopita kulikuwa na tempo zaidi. Naomba nikupe habari yako kama ulikuwa kwa juu zaidi. Wase miongoni mwa mataifa ambayo shughuli za uvuvi inafanywa sana na wanawake, na Korea ni miongoni mwa hizo nchi. Basi mtamu baadaye alienda katika nyumba ambayo anapatikana yule mama wa miaka mingi zaidi, lakini pia kuna binti ambaye alikuwa anaishi na huyo mama. Basi baada ya kufika alikuwa anapiga story na huyo mama, na huyo mama alikuwa amemwandalia mayai mbalimbali ya samaki, lakini mtu huyo aliona ni vingi sana. Lakini kabla hata hajala aliweza kufika binti ambaye kwa sasa alikuwa analalamika sana, inakuwaje mtu anakuja kula chakula nyumbani akiwa alipii chochote, na mama muda wote amekuwa akimwandalia mtu huyu. Bibi alikasirishwa sana na hiki ambacho kinaendelea. Na yule mama amemwambia ni kama unapoteza tu nguvu yako, kwa sababu hakunaga kitu ambacho unajua. Na sasa upande wa pili bwana mdogo anampa taarifa mzee baba. Anasema amewahi kupata muonekano wa huyo mtu. Anasema mtu nishawahi kumuona mara moja tu na ni hapa hapa Jeju, lakini namna ambavyo anaonekana utakuja kuipata siku ukikutana naye. Anasema sawa, lakini sio juu ya uoga wala juu ya mashetani au vitu ambavyo vinatisha. Lakini pia upande wa pili kwa binti kwa saizi alikuwa ni mtu mwenye mawazo mengi na wasiwasi mkubwa sana kutokana na kile ambacho aliambiwa na mtaalamu. Lakini secretary babake alikuja tu hapa na kumpa moyo sana kwa binti alalamika kwamba sio kwa nini aliweza kuzuia safari yake. Mzee amwambia nifanye yale tu kwa sababu sikutaka muingie kwenye quarrels baina yako na anti yako. Lakini sio vizuri kutumia hizo pills, yani vidonge, pindi ambapo unahitaji kulala, inaweza kukuletea shida. Aliyomwambia baada ya mzee kutoka, binti aliweza kutumia vile vidonge. Sasa unaambia ulikuwa ni usiku wa maombi, usiku wa mkesho, yaani binti eleweki imani imetokea wapi, lakini anaomba kwa miungu wote, Mungu wa Buza, Mungu wa kila sehemu aweze kumsaidia na kumlinda. Lakini ghafla sasa kicheche akapenya akaingia ndani. Anasema leo nitakwambia juu ya kitu ambacho nafikiria ulikuwa unahitaji kujua. Anasema juu ya Last Demon ni vitu ambavyo vimeanza muda mrefu sana, lakini pia kuna mtu ambaye nikutana naye alikuwa na muonekano kama wako na alikuwa na kitu kama hiki hapa. Hii ilimshtua sana binti, kwa nini mtu huyu anasema miongoni mwa watu ambao alikutana nao alikuwa na muonekano alionao bibie. Ni kizaazaa zaidi hii hapa katika episodi safi kabisa ya tatu. Naomba tukutane katika episodi ya nne tu ili kuzidi kuenjoy nyama wa burudani bomba sana hapa. Wanasema Demon Hunters kutoka kitengo pale, au sio? 0686 41 40 59. Mambo anazidi kuwa bamba. Lese chao.